Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Jiongezee Maarifa, karibuni tena kwa mara nyingine tena tukiwa katika kipindi namba 11. Kama kawaida, naye hapa Ustadh Mustafa Iqbal Sameja nasema karibu, na anaongoza kipindi si mwingine ila mimi Hamza Zubair Rijal.
Asante.
Na tunakwenda kwa kasi kubwa, na kasi ambayo saa ingine wanasema kwamba ni ya rocket. Tulikuwa na kipindi na Sheikh Omar bin Saleh, tukawatizama wanafunzi wake na tukawaelezea vizuri sana namna wanafunzi hawa ambao kama Sheikh Abdullah Miskir, hawa ni watu wa Ziwani, Ziwani kule Chake, alikuwa ni mfuasi wa madhehebu ya Ibadhi na alistakimu kwake, na ikiwa mtu kakikosa kipindi hichi akirudie, tulifasiri vizuri sana juu ya hawa walikwenda kusoma kwake kwa Sheikh Hassan bin Yusuf. Sasa leo tunaingia kwa shekhe mwingine huyo kutoka katika mji wa Bangwa. Tusema kwamba watu wengi wananasibishwa na mji waliotoka, na hii haina ubaya, ni unaweza kumfahamu huyu mtu katokea wapi, kwa sababu anaponasibishwa yule mtu sema he, huyu kasoma pale pahala kulikuwa kuna watu mahali mata kidogo, inakupa sura fulani, au unaweza kusema kwamba do, alhamdulillah, huyu ndo kaendeleza hapa, huu ni mji au hili ni kabila la watu wenye kusoma.
Naam.
Sheikh, mimi nataka leo tumsikilize Sheikh Fadhil bin Ali huyu Mbangwa kutoka katika mji wa Bangwa katika visiwa vya Ngazija. Tutaanza kwa leo katika kipindi chetu namba 11. Ustadh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nikushukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena katika mwendelezo wa kuwaeleza wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qahtani. Na kama walivyosema, leo tunayemzungumza ni Sheikh Fadhil bin Ali bin Hassan, ambaye huyu tunasema ni Mbangwa, maana katokea pahala panaitwa Bangwa iliyokuwepo huko Ngazija. Huyu bwana tukiangalia katika masadir, vitabu vya tarehe, vitabu vilivyomweleza ni vitabu viwili tu. Upande mmoja Sheikh Abdullah Saleh kamueleza kama ni mwanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Qahtani, na upande wa pili Sheikh Burhan Mkelle yeye kamueleza kama ni watu ambao walihamia kutoka Ngazija wakaja Unguja wakawa wameshtahar kama ni maulama. Kwa hiyo tutaona katika mazungumzo kuna sehemu kidogo kuna migongano katika kueleza tarehe ya huyu bwana.
Kwa hiyo huyu bwana yeye kazaliwa Bangwa na alisoma kule na alisoma mpaka akafikia daraja fulani ya ilmu. Hii ni kwa upande wa Sheikh Burhani ndo alivyotaja. Upande wa pili Sheikh Abdullah anasema huyu bwana alikuja Unguja mapema akasoma kwa Sheikh Muhiddin akafikia daraja katika daraja za ilmu. Kwa hiyo hapo mwanzo tu tushaona kidogo kuna contradiction, lakini asili yake ni mapokezi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi huyu bwana alisoma kwao kiasi kisha akaja Unguja. Alipokuja la hakuja mtupu, kwa maneno ya Sheikh Burhani hakuja mtupu.
Hajaja mtupu. Tayib, tayib.
Na alipokuja Unguja akashikamana na Sheikh Muhiddin Kahtani akasoma kwake mpaka kufariki kwake.
Na. Na.
Na wakati ule anasoma, baadaye inavyoelezwa alipohamia alikuwa na nyumba karibu na msikiti Gofu. Kwa alikuwa akisomesha darasa hapo msikiti Gofu, na walihudhuria darasa yake katika wanafunzi wake ni Qadhi Said Muhammad bin Ahmad bin Salim Ali Sheikh Abubakar bin Salim, huyu tulimweleza katika wanafunzi wa Said Ahmad bin Salim. Lakini vile vile Said Hassan bin Muhammad Jamalileili tulimweleza huyu katika wanafunzi wa Sheikh Ahmad bin Salmini, na vile vile watatu ni Sheikh Abdullah bin Wazir. Na hapa ndo tunaona wale tulioeleza pamoja katika kipindi kilichopita, Said Hassan na Sheikh Abdullah, pamoja na kuwa wametoka kijiji kimoja, pamoja na kuwa shekhe wao ni mmoja Sheikh Ahmad bin Salmin, lakini pia walihudhuria pamoja katika kusoma kwa Sheikh Fadhil.
Pita sasa.
Kwa hiyo Sheikh Fadhil alikuwa akisomesha msikiti Gofu, alikuwa na darasa msikiti Gofu, na hao ndo wanafunzi wake ambao tayari tushawaeleza kwa urefu.
Tushazungumza.
Naam, tushawazungumza tayari.
Tayib. Tayib.
Lakini vile vile ambacho kinapokelewa ni kisa chake kwa wakati anasoma kwa Sheikh Muhiddin, alikuwa anatamani sana yeye Sheikh Fadhil alikuwa akitamani sana kujua rai ya shekhe wake kuhusu yeye. Kwa hiyo safari moja aliwahi kuja mgeni kwake kutoka Barawa. Sheikh Fadhil alipokutana na yule mgeni akamuuliza, vipi shekhe, kanitaja mimi wakati katika mazungumzo na wewe? Akaambia naam, kakutaja kwa uzuri na kasema kuwa unafahamu hicho unachokisoma. Kwa hiyo Sheikh Fadhil katika furaha yake moja kwa moja akaenda sokoni akanunua mchele akafanya chakula dhifa kwa ajili ya furaha ile tu ya kwa shekhe wake ametambua kwa huyu bwana anafahamu na ni mtu ambaye ni atakuja kuwa na mafanikio mazuri huko mbele.
Tayib.
Kwa hiyo hii ndio mambo yaliyotokea. Lakini vile vile Sheikh Abdullah Saleh kaeleza kwa Sheikh Fadhil bin Ali ilitokea ugomvi baina ya Wangazija na Sultan Barghash. Wangazija walikuwa na makundi mawili, kulikuwa na hawa Inya Pirusa na Inya Fuamba, ambao hawa kila mmoja wananasibika na vijiji huko Ngazija. Kwa hiyo kundi moja lilikuwa pamoja na Sultan Barghash, kundi moja ndo alikuwepo huyu Sheikh Fadhil. Kwa hiyo inasemekana kuwa hawa ambao walikuwa dhidi yake walimfitinishia kwa Sultan Barghash, na mwisho Barghash akamfukuza hapo Unguja.
Ndio.
Hayo ndo alivyoeleza Sheikh Abdullah Saleh katika kitabu chake.
Sheikh Abdallah katika kitabu chake. Tayib, tayib.
Sheikh Burhani kaeleza vingine, hakueleza habari ya kuwepo huu mgongano au kulikuwa kuna ugomvi, hakueleza. Yeye alisema kwa Sheikh Fadhil baada ya kusoma na kubakia kwa muda Unguja, aliondoka zake mwenyewe akaenda zake Hinzuani. Kwa hiyo kwenda Hinzuani wote wawili wamekubaliana kuwa alikwenda Hinzuani, lakini sababu ya kuenda Sheikh Abdullah akasema palikuwa na ugomvi, huku Sheikh Burhani hakueleza masala ya ugomvi. Na tukisoma kitabu cha Sheikh Abdullah Saleh sehemu nyingi kaeleza matukio kama haya, kinyume na Sheikh Burhani uandishi wake.
Matukio na
Ukisoma kitabu chake cha Tarikhi ya Ngazija, anapoeleza hata baadhi ya wafalme anasema kuna matukio mengi yametokea ugomvi, lakini sioni sababu ya kueleza ila itakuja kuleta chuki ziada.
ndio
Kwa hiyo bora kuyaepuka tu.
kuepuka. Na lakini katika mapokezi ya wazee wanaeleza kwamba aliondoshwa na akabidi arudi, na aliporudi hata anasema Said Ahmed Mlomri aliporudi hajakaa Komoro yenyewe hasa ni kisiwa kikubwa, alikwenda zao Nzwani, na Nzwani wakapokelewa.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Na wanasema ile lahja ya Nzuani iko karibu zaidi na Kiswahili, kwa hivyo walikuwa huku wametoka wamewiva kwa lugha hii, kwa hivyo walikuwa wanapendelea kwenda kule.
Naam, ndio kwenda Nziwani.
Na hata ukizisikiliza zile darsa za alikuwa rais wa Komoro wa karibuni Ahmed Sambi, anapotoa darsa zake, kama unazisikiliza basi unakuwa unapata pata, kwa sababu kile Kinzuani kimekuwa karibu zaidi lahaja yake na Kiswahili.
Naam, naam.
Tayib, naam,
Kwa hiyo huyu bwana akaenda zake Hinzuani, na kufika Hinzuani vile vile hapo kuna nini, lengo alikwenda kusomesha, akasomesha sana kule, lakini hapa Sheikh Abdullah Saleh yeye anasema kuwa alishika ukadhi kule wa Hinzuani.
ndio, ndio. Tayib.
Huku upande wa pili Sheikh Burhani anasema la, huyu hakushika ukadhi, alisomesha, baada ya muda akarudi kwao Bangwa. Aliporudi Bangwa akapewa umufti, akawa ni mufti anategemewa katika masala ya iftai. Hakutaja masala ya ukadhi. Kwa hiyo itakavyokuwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye anategemewa katika mambo, ikiwa ni fatwa, ikiwa ni ukadhi.
Naam.
Almuhimu kakaa Hinzuani kwa muda, baada ya muda akaenda zake, kaja zake Bangwa na akaishi hapo Bangwa mpaka kufariki kwake, kafariki hapo hapo Bangwa.
Tayib, tayib.
Na huyu bwana amebahatika kuandika vitabu na Sheikh Burhani kavisifia vitabu vyake.
Ma.
Sheikh Abdullah hakutaja habari ya vitabu vyake, lakini Sheikh Burhani kataja huyu bwana ametunga vitabu na vitabu vyake vilikuwa vya ajabu kabisa. Kataja takriban vitabu vinne. Kitabu cha kwanza na kitabu cha kwanza kinaitwa Asasu Tasrif cha Sarfa, ambacho kakitunga kwa mtungo wa mashairi, ni mandhuma.
Vine. Aha.
Kitabu chake cha pili kaandika kitabu katika fiqhi vile vile. Kitabu cha tatu kaandika hadithi 40, kakusanya hadithi 40. Na kitabu cha nne kaandika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hii nini hadithi 40 hajenda zile za Imam Nawawi, yeye kazichagua zake.
La, sio za Imam Nawawi, yeye kachagua zingine zake 40.
Naam, tayib, tayib.
Na Sheikh Burhani moja alichokifanya, kaweka wito katika kitabu chake kwa watoto wake, watoto wa Sheikh Fadhil, kuwa inatakiwa watoto wake wafanye jitihada kuvichapisha vitabu hivi
Wakati huo tunazungumza karne ya 19 miladi hii.
wakati huo. Na katika ajabu ni kuwa Sheikh Burhani pia kitabu chake hakikutoka mpaka leo,
Ndio yake yeye anamwambia mtu, lakini chake yeye hivyo hivyo.
anamwambia hali ya kuwa naye Sheikh Burhani hakumaliza kile kitabu chake cha tarehe ya Ngazija, ambayo Mwenyezi Mungu akituwafikisha tuko katika mipango ya kukimalizia, kufanya tahqiqi na inshallah kukitoa.
Ndio, ndio, ndio. Amin, amin.
Kwa hiyo Sheikh Fadhil alikuwa na vitabu vinne, hiyo Asasu Tasrif na risala katika fiqhi, hadithi 40 pamoja na kisa cha maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Na Sheikh Fadhil alikuwa na watoto kwa kule upande wa Ngazija, alikuwa na watoto wawili wakijulikana Abdul Wahhab na Abdul Qadir, ambayo mmoja wao Sheikh Burhani anasema mmoja wao alishika ukadhi, haijulikani alikuwa ni Abdul Wahhab au Abdul Qadir, lakini alishika ukadhi.
Oh. Naam.
Na huku Unguja alikuwa naye mtoto mwingine anaitwa Ubud, au Kiswahili tunasema Abud.
Ubud.
Pia alikuwa naye mtoto ambaye kazaliwa huku huku Unguja, ama hawa walikuwa Ngazija.
Aha. Ah.
Kwa hiyo na yeye Sheikh Fadhil yeye alikufa mwaka 1302, kafa mapema, lakini haijulikani kazaliwa mwaka gani, lakini kwa umri inaonekana alikuwa ni umri mkubwa, maana kama kufa mwaka 1302 takriban yeye na kina Said Ahmad bin Salim na kina Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, kwa sababu wote hao ni wanafunzi wa Sheikh Muhiddin.
Gani? Sheikh Muhyiddin.
Kwa takriban miaka yao wao wote wamezaliwa katika 1200, kuanzia 1230, 1240 wako humo humo.
Tayeb.
Kwa hiyo Sheikh Fadhil bin Ali yeye amefariki kule kule Bangwa mwaka 1302, na wanafunzi wake kama tulivyowataja ni Said Muhammad bin Ahmad bin Salim ambaye alikuwa ni qadhi ambaye amefariki Maka, Said Hassan bin Muhammad Jamalil alifariki Unguja mwaka 1322, na watatu ni Sheikh Abdullah bin Wazir ambaye amefariki vile vile mwaka huo huo 1322.
Ndio.
Wamepishana miezi. Na katika kufariki kwao pia kuna migongano. Tarehe inaonyesha wengine wanasema Said Hassan amekufa mwanzo kisha kafariki Sheikh Abdullah Waziri, wengine Sheikh Abdullah Waziri kafariki mwanzo alafu kafariki Said Hassan. Kwa hiyo ni tofauti ya mwezi tu, maana yake mmoja kafariki mfunguo 6, mmoja kafariki mfunguo 7. Kwa hiyo yupi kamtangulia mwenzake, bado kuna migongano. Sheikh Abdullah Saleh alivyoeleza yeye, na huku upande wa pili tukiangalia Said Abul Hassan Jamali Leli alivyoeleza yeye, na huku mtizama Sheikh Burhani, maana yake hawa watu watatu ndio waliowataja hao. Sheikh Abdullah kanukuu kwa hawa, lakini hawa wawili pia kidogo kuna tofauti ya tarehe kidogo, lakini tunategemea Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutaweza kupata baadaye tarehe yao.
Unajua ustadhi, kuna kitu kimoja muhimu sana hasa katika hivi vyuo vikuu vyetu tulivyokuwa navyo hapa.
Naam. Naam.
Na katika markazi yetu wanavyuoni wa Kiislamu Afrika Mashariki wamekuja wanafunzi kutoka Sumait, Jamia Sumait.
Naam.
Wao wataka, mmoja alikuja kuhusu Sheikh Abdullah Saleh Farsi, mmoja Sheikh Hassan na Hassan bin Ameri, na wengine walikuja wataka kujua juu ya misikiti na, lakini hawa misikiti walikuwa chuo cha Suza.
Naam. Naam. Naam.
Mnachokifikiri na hasa katika baadhi kama hawa wanavyoifanya na wale walimu wanavyowapa fursa ile ya kufanya, wao wanakuwa hawafanyi kama unaita ni bahthi.
Naam. Naam.
Wanachokifanya ni kunukuu, yaani kile mlichokifanya nyie unakichukua na kiandikia.
Naam.
Unapofanya bahthi ni kama hii, namna ya miaka inavyopishana.
Naam. Naam.
Sasa pale ndo inataka kwenda uzame, utafute maandiko ya ziada kama yapo. Kama hayapo maandiko ya ziada, uziangalie zile zama namna zilivyo. Sasa hili linakosekana, na hii tunatoa wito kwa walimu wanavyowapa vijana kufanya hizi tafiti, research, bahthi, wawape hasa wafanye kitu japo aandike mtu peji 5, lakini ziwe zina vitu.
Naam. Naam. Naam.
Na jambo jingine baya lilokuweko kwamba zinafanywa tafiti, alhamdulillah, wanakuja tena wengine wazungu wanapewa leseni, lakini zile tafiti hatuzioni mpaka upate bahati kwamba imechapishwa au imeingizwa pahala kama katika YouTube, ndio wewe unafahamu.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri hili tunalipenyeza ni wito huu, ni wito kwamba bahthi ikifanywa isiwe unanukuu tu,
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
uzame, utafute na hoja uulize, na saa nyingine unaweza kumchukua hata mtu wa hisabati, mathematician, ukakaa naye kwamba hebu tizama hapa kwa mwaka, hebu tizama hapa, hebu na tutizame mfalme alikuwa wakati hapo, huoni kama kuna mgongano?
Naam.
Unaona kitu kama hivi ndo vitasaidia.
Naam. Naam. Naam.
Tayib, tupumzike kidogo alafu turudi tuendelee.
Naam. Naam.
Tayib, tumemalizia katika, kabla tujaenda mapumziko, kuangalia hizi tafiti, na kwa hakika kuna somo la tafiti, lakini somo hili linasomeshwa rasha rasha, na wanafunzi wanaosoma somo lile husoma wapasi tu, yaani wakishalimaliza hawazami, na ni somo muhimu sana.
Naam. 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 Naam.
Tunaona siku hizi kuna somo la makadhi kufundishwa namna ya kuwafundisha wanaotaka kuingia katika ndoa.
Naam. Naam.
Nafikiri kuna haja kama ofisi ya Mufti wawe na somo hili kiasi la wiki 3, wawafundishe waliokuwa nje ya vyuo ili waweze na wao kujua kufanya utafiti.
Naam.
Kuna mtu anaweza kapanga kufanya utafiti kwa miezi 6 akajikuta kwa kwamba hana zile nyenzo, zile tools za kufanya bahthi, ikamkuta akaenda mpaka miaka miwili.
Naam.
Ustadh, tuendelee sasa.
Naam.
Tuendelee hapa hapa, tunamzungumza nani sasa?
Naam. Baada ya kumaliza Sheikh Fadhil kwa leo, tutamzungumza vile vile katika wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qahtani, Sheikh Muhammad bin Mlomri, ambaye yeye huyu Sheikh Muhammad bin Mlomri ni baba yake Sheikh Ahmad bin Muhammad Mlomri, ambaye Sheikh Ahmad kapata shuhra kubwa, lakini yeye huyu Sheikh Muhammad hakupata, na tutaona sababu yake.
Naam.
Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Mlomri ambaye yeye pia ni mtu wa Bangwa vile vile, yeye amezaliwa Bangwa, na amezaliwa mwaka 1244 ndio mwaka aliozaliwa, na akasoma kule kule, alisoma kule kule Ngazija Bangwa, kisha akaja zake Unguja.
Alipofika Unguja akasuhubiana na Sheikh Muhiddin Kahtani na akasoma mpaka alipofika daraja Mwenyezi Mungu aliyomjalia kufika. Na inasemekana kuwa huyu Sheikh Muhammad alikuwa kwanza ni mwanachuoni, alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa hapendi kabisa kujulikana, wala alikuwa hapendi ushindani katika masala ya ilmu. Kwa alikuwa ni mtu mwenye kujificha kabisa, hataki ajulikane, hataki kabisa ushindani wa kiilmu, kujionyesha yeye ni mjuzi. Kwa alikuwa akijificha ficha tu, na ndio maana hakushtahar kuwa na wanafunzi ila wale waliokuwa ni khas sana wa karibu yake sana, ambao tutakuja kumuona katika wanafunzi wake. Kwa hiyo Sheikh Burhani anasema kuwa huyu Sheikh Muhammad bin Mlomri hakudhihirisha ilmu yake ila kwa wale khawasi wake.
Oh.
Na anasema waliobahatika kusoma kwake ni baba yake Sheikh Burhani mwenyewe, Sheikh Muhammad Mkelle bin Adam, yeye ndo ambaye amepata bakhti kusoma kwake.
Unajua hapa kuna kitu kimoja.
Naam.
Sheikh Burhani ukitizama anatajwa yeye tu, lakini baba yake hatajwi, na anapotajwa anatajwa kama ni babake, kumbe ni babake naye alikwenda katika mkondo ule ule.
Naam. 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 Hataji. Naam. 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 Naam.
Tayib, na
Kwa hiyo yeye Sheikh Muhammad bin Mlomri katika wanafunzi wake ambao wakaja wakajulikana kama ni wanafunzi wake ni mmoja tu, ndio Sheikh Muhammad Mkelle bin Adam. Lakini kabla hatujamzungumza mwanafunzi wake, yeye huyu Sheikh Muhammad bin Mlomri, yeye alifariki tarehe 2 Ramadhani mwaka 1341 na amezikwa katika viunga vya Wangazija vya zamani, kile cha zamani, kile kikubwa tulichozungumzia habari ya kilikuwa kiwanja cha tumbaku.
na
Naam.
unajua hivi viwanja hawa walipofika hapa watu wenye hii asili ya Komoro walikuwa ni kidogo, na ukitizama leo ulimwengu wote watu wanaohamia wanaokuwa kidogo hujikusanya wakajiweka katika hali moja, kwa sababu ni kidogo, lakini baadaye wanakuja wanachanganyika na jamii.
Naam. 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 Naam.
Maana kitizama kama Uingereza, ukienda Uingereza, jamii ya watu kutoka Pakistani na India ilikuwa ni jamii ndogo, lakini ilijikusanya na ikafanya mengi.
Naam. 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 Naam.
Basi na hawa vile vile, hawa waliweza kujikusanya na hali zao zilikuwa ni duni, kwa sababu mgeni ukiingia hali zenu kwa duni.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hawa walikuwa na viwanja vitatu vya kuzikia, na hii na tutafika pahala tutavizungumza viwanja vya kuzikia mava haya ya mjini yote namna yalikuweko kina Tiptipu tutawaona.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hawa walikuwa kile kiwanja cha tumbaku ambacho sasa ndo kiwanja cha mpira pale kilikuweko, ile ni sehemu ya Miembeni.
Mm. Mm.
Kiwanja kile ndo wenyewe akiita kiwanja kikubwa, hao watu kutoka wenye asili ya visiwa vya Komoro.
Mm. Naam.
Halafu ukija kwa Mchina Tambi Raha Leo, pale palipokuwa Mchina Tambi hasa pale kwenye transformer, kile ni kidogo, na ukifua barabara ni cha pili yake ndo vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo walikuwa na kikubwa na walikuwa na kidogo.
Naam.
Lakini tizama na Waarabu pale pale kwenye tumbaku penye sasa hivi huku kuchua jua huku kuna skuli pale ya nasari pale.
Mm. Mm. Mm.
Basi pale katika ile skuli ya chekechea kilikuwa cha Waarabu, na ulamaa mkubwa ambaye tunamzungumza kila wakati mara nyingi, Sheikh Musa na Ali Barwani, naye alizikwa pale.
Naam. Naam. Mm.
Jamii wengine katika tafiti lazima tueleze na tueleze ule ukweli.
Naam.
Jamii wanasema watu walikuwa wakibaguana wakera, ilikuwa si ubaguzi, ila zile jamii zilikuwa ni chache.
Naam.
Utawakuta wa jamii ya Kihindi ni wachache walikuweko katika Shafi, lakini walikuwa wakijitambulisha kwamba ni Mahanafi.
Naam.
Sasa utawakuta nao vile vile kwamba na wao vile vile walikuwa na sehemu zao, kama hii ya Maisara, hii ni sehemu yao ya kuzikiana.
Naam. Naam. Naam.
Hii si ubaguzi, hii ni ile hali ya wale watu walivyokuwa ni wachache, lazima wajikusanye wao wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Nafikiri hili jambo libidi na mimi niingie kati kueleza pale pahala alipozikwa na tuweze kufahamu.
Naam. Naam. Naam.
Na nafikiri kuna mtaalamu yuko katika mambo ya kale, Bibi Amina Mary ameandika pepa, lakini ile pepa ni chache, kwa sababu unaandika waraka katika kuwakilisha katika semina unakuwa ni mdogo kwa sababu na ule uwasilishaji, lakini ile imetoa nuru ya watu wafanye, na nafikiri hata sisi tunaweza tukaenda katika baadhi.
Naam. Naam. Naam.
Ndio tuliposema juzi kwamba kipindi chetu hichi kinaweza kufika hata 100, ila tu ushindwe sisi tu, lakini mambo bado yapo tele ya kuzungumza.
Naam. Naam. Yapo. Naam. Naam.
Naam, tuendelee.
Taib, kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Mlomri yeye kafariki tarehe 2 Ramadhani mwaka 1341, na mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Mukalle bin Adam.
Naam. Tayeb.
Hili jina la kupata Muhammad al-Mukalla, hili jina la Mukalla sababu yake kuwa baba yake alikuwa ni wanasema rubanan kwa Kiarabu, manake ni nahodha katika majahazi yale, maboti, mameli, ambaye alikuwa akirudi rudi baina ya Unguja na bandari ya Mukalla Yemen.
Majahazi. Ndio. Mkala.
Kwa hizi zilikuwa ndo safari zake, Unguja Yemen, Ngazija, Unguja Yemen. Na kuzaliwa kwa Sheikh Muhammad ilikuwa ni siku ya tatu kuzaliwa kwake, yule bwana pia ndo akawa katika safari vile vile.
Oh.
Kwa hiyo watu wa nyumbani wakawa wanampa jina la utani yule mtoto aliozaliwa kumuita sasa Mukalla, ambaye Kiarabu ni Mukalla, lakini sisi tunasema Mkelle.
Mkele
Kwa hiyo likamselelea lile jina, akawa sasa anajulikana kuitwa Sheikh Muhammad Mkelle.
na Mkele na
Naam. Kwa hiyo huyu bwana amezaliwa Unguja.
ndio.
Amezaliwa Unguja katika mwezi wa mfunguo 6 mwaka 1272 ndio mwaka aliozaliwa. Kwa hiyo kwa umri yeye ni mkubwa kuliko kina Sheikh Abdullah, ni mkubwa kuliko kina Habib Ahmad.
Oh.
Manake Habib Ahmad kazaliwa 1278, Sheikh Abdullah 1277.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo huyu kazaliwa 1272. Kwa hiyo kwa umri yeye ni mkubwa, yeye huyu Sheikh Muhammad Mkelle.
Tayib.
Na alipofika umri wa miaka 6, kuwa mzee wake alimpeleka kwa mwalimu wa Qur'ani ambaye akiitwa Maalim Amr, ndio alimsomesha Qur'ani, ambaye hapa pia tutadokeza kidogo katika baadhi ya waandishi katika kueleza tarehe ya Sheikh Burhan. Wamenasibisha kuwa Sheikh Burhan alipofika miaka 6 ndo alienda kusoma kwa maalim huyu, lakini usahihi ni kuwa baba yake ndo alisoma kwa huyu, si yeye.
Ni baba mtu, si yeye.
Na haya kayaandika mwenyewe Sheikh Burhani katika kitabu cha Tarehe ya Ngazija, alipomtaja baba yake ndipo kaandika.
Tayib. Amengazija.
Na hili pia tunatakiwa sisi tunaponukuu kitu katika kitabu basi tukisome mara moja mara mbili, kisha ndo tukinukuu, kwa sababu unaponukuu tukafanya copy paste ndo baadaye inakuja tena mambo kama hiyo gongano, au unakuja kuteleza pahala ambapo kidogo inaleta ishkali, kwa sababu sasa kitabu kishaandikwa, kitabu kishachapishwa, kitabu kinaenea na kinasomwa kila pahala.
Ndio. Kile kitabu. Ndio. Ndio. Mgongano. Tayib. Ndio.
Watu wote wanachukulia kwa Sheikh Burhani kasoma Qur'ani kwa Maalim Amr huyu, hali ya kuwa aliyesoma kwa huyu ni baba yake.
Amur. Ni baba mtu, sio yeye mtoto.
Na kusema uje usahihishe, huwezi ukasema nitachapisha tena kitabu kwa kosa hilo moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana tunaponukuu, bora kuchelewa ile kazi.
Na si mara nyingi vitabu huenda toleo la pili na toleo la tatu, huwa limetoka ndo limetoka tu.
Na ngumu kwa zama zetu.
Naam, naam.
Kwa hiyo huyu bwana alipofika miaka 6, mzee wake ndo akampeleka kwa mwalimu huyo kusoma Qur'ani, na baada ya hapo akampeleka kwa Sheikh Muhammad bin Mlomri, huyo tuliomtaja, ambaye huyu ndo mwanafunzi wake.
Ndio, ndio. Aha.
Mzee wake ndiye aliyempeleka aende akasome kwake mambo ya dini. Kwa hiyo akasoma kwake na akasoma vizuri, lakini upande wa pili vile vile baba yake akafanya jitihada kumfanya mwanawe asome kazi. Kwa hiyo akajifunza kazi ya ushoni wa majoho na mambo mengine alikuwa akishona.
Tayeb, tayeb.
Na mwalimu wake alikuwa ni Muhindi ambaye ndo alisoma kwake kwa muda mrefu, na hata alipokuja mmoja katika wafanyabiashara alifungua kama kiwanda kidogo cha majoho na nini. Baadaye yule bwana kuondoka, kazi ile akaishika yeye huyu bwana Sheikh Muhammad Mkelle.
Muhammad Mkelle, baba wa Sheikh Burhan.
Naam, na alipoishika akaishika hasa mpaka Sultan Barghash aliposikia habari zake na alipoona kuwa kazi yake ni nzuri, akampa eneo Hurumzi pale.
Tayeb. Aha.
Na Hurumzi pale akafungua kiwanda hasa Sheikh Muhammad Mkelle, na kiwanda kile anavyosema Sheikh Burhani ikawa ni pahala pa kuja kusoma vijana wengi wa Kiunguja wakaja kujifunza pale kazi. Haikutosha, ilipofika wakati wa Sultan Khalifa bin Said akampa kwa ile kazi yake nzuri, akampa nyumba zawadi.
Kabahatika.
Na nyumba akapewa Malindi. Na Sheikh Burhan anasema nyumba ile alipewa haina hata sakafu ya juu, haina paa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo akaiezeka mwenyewe Sheikh Muhammad Mkelle, lakini baada ya muda akaiuza ile nyumba.
Tayib.
Akauza pesa zile akaendea hija Sheikh Muhammad.
Ka jasho lake mwenyewe.
Naam.
Tayib.
Na hii inaonyesha kuwa namna gani mzee wake katizama mbali.
Ndio.
Na hili tukiliangalia ni lazima wafahamu wanafunzi tunayosoma zama zetu.
Ndio.
Kusoma ilmu hasa ya kisheria, ilmu ya dini, si udarweshi, lazima uwe na kazi.
Na kazi.
Sheikh Abdullah Bakathiri pamoja kwa ndo mwanachuoni mkubwa na kila kitu, alikuwa akifanya kazi za mkono, akishona kofia na yakitoka makorija juu ya makorija, anavyosema Sheikh Abdullah Saleh, kila mwezi, mwisho akawa hafanyi yeye, anafanya nyumbani kwake.
Ndio. Na mitume imefanya kazi.
Mitume imefanya kazi.
Sasa sisi juu tumeitoa wapi?
Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika wasia wake, maanake alikuwa na biashara nyingi, katika wasia wake akaandika, katika ile biashara yangu ya pilipili, pesa zile ziwe ni wakfu kwa wanafunzi.
Naam. Ndio. Allahu Akbar.
Sasa angekuwa hana zile pesa, angetolea wapi wakfu?
Na tusingemsikia kwa kazi zake alizozifanya.
Na wote ukiwatizama wote hawa walikuwa wakijishughulisha na kitu kupata kipato cha halali, hawakukaa tu mimi shekhe, mimi darweshi, mimi la. Kwa hiyo na huyu bwana mzee wake, maanake hili la kutizama kwa mzee wake hasa, katizama mbali, anamsomesha dini na mambo ya muhimu, lakini na hii kazi ya mkono, maanake kitu kikubwa kilichokuwepo lazima tufahamu, kuna kazi za mkono ambazo haziwezi kufanywa na mashine.
Ndio. Na
Mojawapo ushoni, kweli unatumia cherehani, unatumia, lakini huwezi kutia kitambaa tu kwenye cherehani kikatoka.
Na kama kofia, tunavyozungumza kofia kwa nyakati hizo ilikuwa ni lazima mkono, ufanye kazi mkono na uwe na watu vile vile. Kitambaa kimekuja kutokana na mashine, lakini ile kazi yenyewe ni lazima ya mkono.
Na ni ngumu.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo huyu bwana akaendelea na kazi yake hiyo, akaenda hija. Lakini katika mambo aliyobahatika huyu bwana, yeye kachukua ijaza ya Tariqatul Qadiria kwa Sheikh Uwesu bin Muhammad al-Qadiri mwenyewe Sheikh Uwesu.
Kwa mwenyewe Sheikh Uwesu,
Tena ijaza yake ipo tena ya mkono, ya mkono hasa imeandikwa.
wewe umeiona eh?
Naam, ipo, ufahamu.
Ndio tunapokuzungumza bwana, vitu kama hivi utuletee hapa tuvione.
Hii ijaza ilikuwepo kwa Maalim Idrisa.
Na aha, aha.
Sasa sijui bado kama ipo au hamna, lakini ilikuwepo kwa wakati ule.
Tayeb, na naam,
Niliwahi mimi wakati huo bado sijahamia Unguja, wakati tunakaa Dar es Salaam, nilipokuja na mzee hapa tuliwahi kwenda.
ndio, ndio, na
Ijaza yenyewe ni refu sana. Basi niliona, na vile vile katika watafiti hawa na Bang, yeye kaipiga picha, na ile picha ipo katika baadhi ya documents, ipo ile picha ya ijaza hiyo ya Sheikh Uwesu.
Sheikh Mustafa, kuna kitu unazungumza, baadhi ya vitu wako wanavifahamu, lakini kuna watu unaposema kitu hichi wanataka ufafanuzi.
Naam. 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 Naam.
Ijaza ni nini? Tuwafahamishe watu wajue hii ijaza ni kitu gani.
Ijaza tukiangalia kwa neno la Kiarabu, ijaza maana yake ni ruhusa.
Maruksa. Tayib,
Lakini ijaza ni ruhusa maalum anayotoa shekhe kwa kitu maalumu.
tayib,
Mfano kujiunga na tarika unapewa ijaza, au kitabu fulani unakisoma kwa shekhe anakupa ijaza, anakupa ruhusa kitabu kile kwenda kukisomesha na kujinasibisha wewe kwa umesoma kwake.
na kwake. Aha.
Hii ndio ijaza. Kwa hiyo inakuwa ni mfungamano baina ya yule mwanafunzi na shekhe. Kwa hiyo hata yeye huyu Sheikh Muhammad Mkelle kwa vile kapokea ijaza wa Sheikh Uwesu, ana haki ya kusema kuwa mimi upokezi wangu wa Tariqatul Qadiria imepita kwa Sheikh Uwesu, Sheikh Uwesu imepita kwa nani, kwa nani, mpaka kwa Salim Qajelani, na ikitoka kwa Salim Qajelani na inaendelea silsila yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uwesu mwenyewe na kwa nani mpaka Jelani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hii ndio maana ya ijaza.
Kwa hivyo hii ijaza unakuwa ni mnyororo, unakuwa mnyororo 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 mpaka unafika mwisho.
Naam. Naam.
Tayib, tayib,
Na faida yake kubwa ijaza au upokezi ni kuwa una mashiko.
tayib.
Sasa hivi sio umezusha tu au umezuka we mwenyewe.
Sio umezuka tu.
Kwa hiyo hata itakapofika wakati ukahojiwa, bwana we hichi kitu wewe umekipata wapi?
Tayib. Ndio.
Ah, mimi nimechukua kwa shekhe wangu. Kwa hiyo tuchukule hata ikifika kiyama umefanya jambo huko, katokea mtu kadai kule, bwana huyu alikuwa anafanya hivi huyu, ukaulizwa bwana wewe utasema mimi nimechukua kwa shekhe wangu.
Ndio.
Shekhe wako yuko wapi? Ataitwa. Wewe umepata wapi? Mimi nimepata kwa fulani, na mimi nimepata. Mwisho itazunguka mpaka ilipotokea asli.
Asli. Na utaona mara inakuwa hivi hivi, kuna shekhe anampa ijaza na kuna mwanafunzi anaomba apewe ijaza, ambayo tutakuja kumwona Sheikh Ahmed Mlombe huko namna alivyoomba kupewa ijaza.
Naam. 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 Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Unajua hapa tulipofika kwa leo itabidi tuteremshe nanga.
Naam.
Tumekwenda vizuri.
Lakini tumalizie hapa tarehe yake ya kufariki tu huyu bwana.
Tayib.
Yeye huyu Sheikh Muhammad Mkelle amefariki Unguja hapa hapa na amezikwa katika hicho kiunga kidogo.
Na hapa hapa kidogo. Kwa hivyo tunaposema kidogo ni charaha leo. Tayib, na
Na amekufa tarehe 9 Shawwal mwaka 1343.
tayib, na
Na mwaka huu juzi ulitaja kidogo fumbo, lakini inabidi tujipange tuwe na kipindi cha mwaka huu tu.
na
Kwa mwaka huu tukitizama katika tarehe kama ilivyokuwa katika uhai wa Mtume, kulikuwa na mwaka unaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzuni.
ndio huzni, na huzuni, na
Basi na sisi kwa upande wetu huku Unguja khas, lakini na Afrika Mashariki yote ni mwaka wa huzuni, ni mwaka ambao wamefariki wanavyuoni wengi sana, wengi wanafika takriban 8 mpaka 9.
wana wengi. Tayib.
Kwa hiyo tuje siku moja tuwekee kipindi chake tuwazungumzie hawa.
Unajua hapa Sheikh Mustafa, nachokiona kipindi sawa, lakini tunahitajia tutengeneze makala, kwa sababu makala ndio inabakia na kipindi.
Naam. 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 Naam.
Unajua sasa tunaishi katika wakati mgumu, watu hawataki kusikiliza, watu hawataki kusoma, watu wanataka kitu kidogo tu akiona pale kapendekeza imekwisha.
Naam. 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 Kidogo tu. Naam.
Lakini tutopoandika ndio itasaidia sana sana.
Naam. Inshallah.
Nafikiri na yeye tusisahau, tuiweke katika kumbukumbu yetu kwamba tutahitajia tufanye kitu kama hicho.
Inshallah. Naam.
Inshallah tumefaidika sana na tutaendelea na vipindi vyetu.
Naam. Naam.
Tuko katika Jiongezee Maarifa. Tumeanza na kuingia Uislamu katika ukanda wa pwani wa Afrika Mashariki, alafu tunawatizama wale mashehe wakubwa na michango yao, na wengi wataona kwamba tumesimama katika madhehebu ya Shafi kwa sababu hawa ndo walioandikiwa, lakini tutakwenda vile vile katika madhehebu ya Ibadhi kwa sababu ya hapa kwetu, na tutazungumza katika madhehebu ya Shia vile vile, na wao vile vile wana maulama wao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hichi kipindi ni kipindi ambacho kinakwenda zaidi na baadhi, na rudia tena kwamba hivi nataka kufunga.
Naam.
Like ni kitu mimi hakinipi raha. Mimi napenda mapendekezo, comments, watu watoe comments zao, mapendekezo yao, na hii inasaidia kukifanya hichi kipindi kizidi kufanyiwa kazi na kwenda kuzama, kwenda deep kabisa. Basi kwa hapa tutasita kwa leo. Sheikh Mustafa nakushukuru, asante sana.
Jazakumullah.
Kamera kule Ustadh Malik nakushukuru vile vile, na aliongoza kipindi hichi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal, na kuaga nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.